Na hii kupeana pesa ndio inaharibu. Mpaka Mheshimiwa Aluda hapa amesema pesa ndio inaamua. Wajua hii Kenya mpaka namsikia Bifwoli Wakoli anasema pesa ndio kila kitu. Sisi wananchi wa Kenya tutatumiwa mpaka lini? Hayo ndio maswali lazima tujiulize. Wewe unanipa shilingi 100, hiyo itanisaidia nini? Badala unipatie opportunity, unanipatia shilingi 100, mimi nikushangilie. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, ziara ya rais kwenda Mount Kenya kwa ajili ya maendeleo, hiyo ni sawa. Lakini hii mambo ya wananchi kwenda pale kwamba tunaenda kula pesa ya Ruto, hiyo mimi kivyangu nasema no. Let us vote for the leaders based on the ideas, not because of money. Sasa watu kama Mheshimiwa Dida wenye hawana pesa na wana maono mazuri, mtawapigia lini? Kwa hivyo hii siasa ya pesa sisi hatutaki. Watu wakuje wauze sera zao, tuone rekodi yao ya kazi, then from there we shall say this is the person to lead us. And because of that, unaona sasa wanampiga Riggy G, manake Riggy G ashafilisika. Riggy G amefilisika, hapeani hata sadaka kanisani, na vijana wanasema tupatie kitu, manake Ruto amezoea kutupatia kitu. That is very annoying. Number 2, kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amesema bwana, 2027 mimi niko debeni. Amesema, hajasema yeye, amesema ODM. Kwa hivyo anaweza kuwa debeni kama deputy wa Ruto. Lakini sisi kama watu ya Azimio ama watu wa ODM tumesema Ruto 10 bila break. Kwa hivyo hiyo mambo ya jana alikuwa anapima.
Je, ndugu yangu Raila akitoka kwa Ruto, utatoka pia wewe?
Raila ni mzee. Na mimi najua niko karibu mara tatu kwa miaka ya Raila ndio nimfikie. Kwa hivyo akisema twende hivi, mimi ninajua ni nini ameona. Lakini Mr. President, you should avoid asking me questions. Now this is what I'm saying. Ya kwamba sisi kama ODM, mimi kama mwanachama wa ODM,
This is a graduate in mathematics.
this is what I'm saying.
Graduate in mathematics. Ako hivyo je, huyu twende wajana Wekoli, wewe twende kazi.
Mr. Bifwoli.
Wekoli order.
Now, kuhusu utendakazi wa governor, governor anafanya kazi nzuri na pia sisi tunaona. Na tunataka aendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Ile tu kitu tunasema pale Moi, pale inaitwaje? Coast General pale. Zile bill bado ni nyingi, arekebishe mambo ya SHA kupitia kwa serikali ya juu so that kuwe na wepesi, isikuwe kila wakati ni waiver waiver, hapana. Wacha waweke zile structures zikuwe nzuri so that the people at the grassroots can get good health.
Je, Raila akisema Kalonzo?
Mambo mheshimiwa, you are
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho tu kwa Safi. Raila akisema Kalonzo,
wajua nimeenda kwa mada ingine tena una number last, what I want to say kuhusu Mheshimiwa Omar Mwinyi. I think mtu ameanza ku advise Omar Mwinyi, anaanza kummislead. A whole MP, unasemaje watu wanakupigia kura ni watu kutoka bara? Pia kuna watu wa hapa ambao wanakupigia kura. Alafu wewe unasema Waswahili hawaajiriwi. So hiyo ni kama incitement. Na wewe mwenyewe umeajiri watu wa bara katika ofisi yako. So which is which? Hii ni kumaanisha ya kwamba ni kama amechanganyikiwa. Mi naona mzee ni mgonjwa jamani. Manake mtu huwezi kuwa umeajiri Mjaluo, umeajiri Mkamba kwa ofisi yako na unaenda kwa media unasema Waswahili hawaajiriwi, watu wa Mombasa hawaajiriwi. Then you must be insane. So I think that one, Mr. Omar Mwinyi, that one,
use a light word, use a light word. You can replace insane with another light word.
no, I've said like, Mr. Speaker, get my words. I've said like. So this is what I'm saying, that Omar Mwinyi, ile statement amesema jana na watu wanamsikia, especially sisi hapa wenye tunatoka bara, Kura yetu sasa inaenda kwa Fadhili ambaye ameajiri Wakamba, ameajiri Wajaluo, ameajiri wengine wale ambao wako hapa. Because it is very clear. Mtu kama unaanza kusema hivi, sisi tukimpigia kura saa hii 2027, wewe unafikiria utaingia pale? Atapewa Waswahili wote. Hata pale poti amepatia watu yake. Sasa itaongezeka zaidi. So I think his time is over and he must be preparing for the ile inaitwaje pension. Pension yake na medical cover. I think he should go home come 2027.
Unaona nani anaweza cheza nafasi ya Mwinyi?
Nimekuambia hapa ni Fadhili na Fadhili tosha. Thank you.
Asante Makatu, pole.
Mimi yangu ni mafupi kwa sababu muda wenyewe ni kidogo. Mi katika upande wa ugavana,
Mheshimiwa Makatu, Makatu karibu sana kwa bunge.
katika upande wa mheshimiwa gavana, huyu mheshimiwa ni gavana ambaye anajua ile kazi alipewa na wananchi, na ndio maana amekumbuka wananchi pale mahospitalini vile wanateseka kwa sababu ya bills za hospitali, na akatangaza wazi ya kwamba wote walio pale ambao wako na bills ataweza kuwalipia. Kwa hivyo mimi nikiangalia katika upande wa kwangu, ninajua Abdulswamad ni mtendakazi na atafanya kazi, na hata tutakapompatia 2027 tunajua atapeleka hii Mombasa mbali. Wanabunge mpo hapo? Kwa ugavana nimetoka, nataka niingie katika upande wa Gachagua, upande wa Mr. Speaker, naomba unipe nafasi ndio nikaweze kuongea kidogo. Nipe nafasi niongee yale yangu. Katika upande wa Gachagua na pale mlimani, muelewe ya kwamba hata sasa nikiwauliza swali hapa, kama kuna mheshimiwa anaweza kuja hapa, tuseme kwa mfano, kuna watu labda hapa wanapinga governor, alafu katika bunge letu vile iko thabiti na vile tumeisimamisha vizuri, tukianza kupokea mgeni yoyote huwa ni mpaka tuelezane ya kwamba kuna mgeni anakuja, na tukielezana hivyo ni kumaanisha tutakaa katika decorum ya heshima. Tutapokea kila mheshimiwa atakayefika mahali hapa, na hatutampigia kelele wala hatutamshautia. Hiyo si ni kweli? Kwa hivyo katika upande wa mlima, hata kama Ruto alienda kule, wale watu walikuwa wamepangwa, na maana alikuwa amekuja na njia ya kusema anataka kuleta maendeleo, na alipewa contract na wananchi, na alipewa contract na wanamlima. Kwa hivyo mpaka wamsikize na wampe nafasi ili akaweze kuzungumza yale yake pasipo na kumpinga. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kama vile tunaweza tulia hapa tukasikiza mheshimiwa akiongea ama mgeni yoyote akiongea, vile vile ilifanyika kule mlima. Kwa hivyo msione ati ameshambikiwa Ruto mkafikiria ati ni kama amepokea nini. Wale ni watu siasa zao ziko chini ya meza, wale wanaokusanyika usiku. Na nimeshukuru sana mheshimiwa pale vile ameongea. Nikiingia upande wa Ruto, wanio upande wa Raila. Upande wa Raila umeanza kusikia kwamba amekoa tu mara moja. Hapa tayari kuna watu wamebadilisha nia. Manake kama mheshimiwa kama yule vile anavyosema ya kwamba Ruto unatakiwa ushukishe ushuru, unatakiwa uangalie upande wa nini, amesema kitu gani kingine, unatakiwa uangalie vijana, ajira za vijana. Hii ni kumaanisha ya kwamba yeye sasa ashaanza kubadilisha mawazo, ashaanza kumpatia Ruto masharti ambayo kama hatatimiza 2027 hatamwacha. Na amekoa mara moja tu Raila. Ndio nikawaambia ndugu zangu, katika hii serikali vile Raila amejiingiza pale, ama vile Raila amepokelewa na nio na Ruto, mngempatia nafasi ya mwaka mmoja. Mtu mwenye hekima upeana nafasi ya mwaka mmoja anapoingia katika serikali, waangalie ya kwamba kama ataweza kubadilisha ile serikali. Lakini nyinyi baada ya kuona Raila ameingia pale, mliruka pale wazima mzima mzima. Kwa hivyo ndugu zangu, mpate kuelewa ya kwamba siasa za aina hiyo haziko hata hapa Kenya. Hayo ni mawazo duni, hayo ni mawazo duni. Na kwa hivyo mkae mkijua kama Ruto hatafanya hiyo kazi amepewa na yule mheshimiwa pale, hiyo miaka miwili amepewa, Ajue ya kwamba kura yake hatapata.
Summarize, mhubiri, summarize.
Na Raila amekoa tu mara moja. Hebu tuangalie akaoe mara ya pili, wote watageuka na watamwacha Ruto pembeni.